Jambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba, na dhumuni kubwa kuweza kukuondolea wewe shida, lakini pia kuweza kukukumbusha. Inawezekana wewe unajua na umesahau. Sasa ukiwa unajua afu umesahau, sisi kazi yetu kubwa kukukumbusha, lakini ukiwa unajua afu umesahau, kazi yetu sisi ni kukueleza pia. Lakini ukiwa unajua sana wewe hichi kipindi hakikuhusu, unaweza kuendelea na mambo mengine, lakini tunamtaka yule ambaye asiyejua na anahitaji kupata matibabu. Hiyo ndio dhamira kubwa. Sasa leo nataka nizungumzie kitu kimoja. Vijana wengi wanafanya mazoezi sana. Kuna wengine wanapiga vyuma, kuna wengine wanapiga ngumi, kuna wengine, kila mmoja anafanya mazoezi yake ili mradi kuweza kutanua mishipa ama misuli. Na kueleza kitu kimoja, hiyo mazoezi unayofanya hayahusiani kwenye swala zima la mahusiano. Yaani hayana mahusiano na kwenye swala zima la mahusiano, yaani kwenye swala zima la mapenzi. Unaweza ukapiga chuma ukafanya mazoezi yote, lakini unaweza ukaingia kwenye mapenzi ukawa ni sifuri kabisa, ukawa unaboa kwa lugha nyingine, ama unamdisi mwenzako. Sasa nataka kueleza kwamba unaweza ukawa una mwili mzuri na muonekano mzuri, lakini hauko vizuri kwenye kumwandaa mwenzio. Nachotaka kukueleza ni vipi? Mwanamke ana sehemu 12 ambazo ni mzuri sana ukizishika ama ukiziandaa mwenzako kulizika kwenye swala zima la kushiriki mapenzi. Lakini pia itasaidia sana wewe kuchukua muda mrefu wakati wa kushiriki, unahisi kwamba ndio unampatia, kumbe unamchubua, ama kwa lugha nyingine unamuumiza. Sasa hebu tengeneza, mguse sehemu zake zote zile 12. Hizi zitasaidia, utashiriki kwa muda mdogo na utamfikisha mwenzako mahala panapohitajika na atakuwa mtu ambaye mwenye kuridhika. Sehemu hizo ni sehemu gani? Kwanza, sehemu ya kwanza ni ile sehemu ambazo wanasema sehemu ya nyuma ya shingo, nyuma ya masikio. Hizo sehemu ni mzuri sana ukipeleka ama ukipitisha lips ya mdomo, inasaidia sana kutengeneza ile stimulation, kumtengenezea hamu ama nyege kwa lugha nyingine. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya masikio. Ukipeleka ncha yako ya ulimi nako ni sehemu nzuri sana mwanamke kumtengenezea msisimko. Sehemu ya tatu ni sehemu yake ya kifua, ukiteremka kwenye chuchu ama kwenye maziwa, hii ni sehemu nzuri sana mwanamke kumtengenezea ile stimulation au hamu ya kushiriki ama kumfanya ajisikie unamwandaa vizuri. Ni sehemu ya nne, lips yake ya mdomo, ukipitisha kwenye ukigusanisha na lips yako ya mdomo na ulimi wako ukiwa unapitisha juu ya lips yake ya mdomo, usaidia sana kumtengenezea hiyo hamu ya kuweza kushiriki. Hii ina maana gani? Kwamba mwanamke usio unamdandia tu ama unamlukia, hii utakuwa ni sehemu ya wabakaji. Lakini kama utakuwa unamwandaa taratibu hivi ambavyo ninavyokueleza, itasaidia sana wewe kuchukua muda mchache, lakini pia kumridhisha sehemu wakati unashiriki naye. Sehemu ya tano ni sehemu ya kitovu. Unateremka chini kidogo kwenye kinena na unapanda juu kidogo juu ya kitovu, husaidia sana kumtengenezea mwamko mwanamke na vile vile kumfanya kujisikia raha na kujisikia starehe pale unapomfanyia hiyo sita. Lakini sehemu ya sita, sehemu ya mgongo kwa nyuma, yani tunazungumzia sehemu ya kiuno, hiyo ni sehemu ya sita. Na sehemu ya saba, kwenye uti wake ya mgongo unapanda juu kama unakuja kwenye mabega, ni hizo sehemu ambazo zinahitaji sana mwanamume uwe unadili nazo sana. Leo niache nishia hapo, zitazobaki endelea kuangalia vipindi vingine vingi ambavyo tutakuwekea tena. Hii nimekupa wewe ambaye unanyanyua vyuma, usifikiri kwamba kuwa na bodi kubwa ndio kumridhisha mwanamke. Hapana. Kunyanyua vyuma na kumfanyia mwanamke wanasema romantic ni kitu kingine. Kwa hiyo hebu jifunze kuwa romantic badala ya kujifunza kuwa na mwili mkubwa. Usizani kwamba kuwa na mwili mkubwa ndio sehemu ya kumridhisha mwanamke. Hiyo ndio ilikuwa dhamira yangu leo, lakini endelea kuangalia kipindi kingine ili tumalizie ile sehemu zingine zilizobaki, ili mradi uweze kumridhisha mwanamke. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Kama una changamoto yoyote nipigie. Namba yangu ni 0745 900 600. Hiyo ndio namba yangu. Lakini pia nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako. Bye bye.